Nusu ya mshahara wa kwanza kanisani, na unaahidi kabisa vizuri vizuri, nusu ya mshahara kanisani, ngoja uzipokee. Robo ya mshahara saruni, nywele za 30,000. Robo ya mshahara kwenye mahitaji mengine, nipate kwanza magauni ya kiafisa afisa, maana ndo nimeajiriwa. Umesahau. Wale mnaoweka nadhiri, nataka niwakumbushe, uko kwenye sehemu sahihi kabisa ya kuweka nadhiri. Je, utazitimiza? Utazitimiza? Unaahidi, je utatimiza? Maana kuomba ni kitu kimoja, ukishapewa kutimiza ni kitu cha pili. Maana kawaida yetu sisi tuna roho ile ya kung'ang'ania. Umeomba, umepewa, unang'ang'ania vyote vio vya kwako. Hiyo roho ipo. Jambo la tatu, huyu kiwete Petro anamwambia sisi hatuna cha kukupatia. Ninaamini kabisa si kwamba walikuwa hawana sadaka ya kumpa, hilo liamini. Sisi hatuna cha kukupatia. Hii kauli inamaanisha nini? Hata hii tulionayo, hii pesa, sisi hatuna cha kukupatia, maana hii nayo haitakusaidia, ila tulichonacho ambacho ni beneficial kwako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama ufanye nini? Hicho ndicho alichonacho. Ngoja nikwambie, hata kama ungepewa vyote, kama hauna neno la Bwana linaloweza kuokoa wengine wote, si kitu rafiki. Yaani si kitu. Mahali sahihi umeketi, Waadventista wenzangu, tumeketi mahali sahihi. Wanandoa mlioko mahali hapa mmeketi mahali sahihi. Na mumshukuru Mungu aliyewaleta kwenye mtaa wa Bondeni ambao wanakumbuka hata makesha ya usiku. Wengine makesha ya hivi ni ya kwenda kuombea waliopagawa na mapepo, ndipo mnakumbuka ukesha. Na wanaokesha ni mashemasi. Wengine mikesha ya hivi mpaka wagonjwa waingie, mpaka corona irudi, ndipo tena mikesha inakumbukwa. Leo tumekesha. Uko mahali hapa umeketi na umekesha, halafu siku inafika Yesu anasema sikujui. Piga picha, unajisikiaje? Ulikesha kabisa na ukaacha usingizi, halafu siku moja anasema sikujui. Hiyo kauli kweli ina utamu ndani yake rafiki? Ina uchungu mkubwa sana. Uliyekuja mahali hapa, dhamiria, uko mahali sahihi na Yesu anakuona uko mahali sahihi. Je, una mpango wa kupatumia vizuri? Maana ni sawa na mtu anayelalamika shule hii inaferisha, inaferisha, wakati kuna watu wamefaulu. Maana ili uniambie inaferisha, hakikisha hakuna hata mmoja aliyefaulu. Unasema inaferisha, kuna watu wawili wametoka. Kwa nini sio wewe uliyetoka? Kwa nini sio wewe? Huyu kiwete, kuna kitu fulani hapa kimefanyika. Waliombeba, Biblia haisemi walienda wapi, ila ninachokijua walimwacha mahali hapo, wakasema sasa rafiki, si tumekufikisha, ombaga sadaka, sisi tunaenda kwenye mishe zetu, tutarudi tukupitie. Wameshamkatia tamaa, amekuwa ni mzigo ambao ni kubeba na kurudisha. Nisikilize, by the way, niko mwishoni mwa somo. Kuwa mzigo ndio mwanzo wa Mungu kukufanya uwe kitu chenye faida. Wakati watu wanapokuona wewe umekuwa mzigo, ndio mwanzo wa Mungu kukufanya uwe kitu chenye faida. Hebu nisikie nikupe haka ka ushuhuda kadogo. Katika ukua kwangu nilikuja nikaingia ugomvi na mzee wangu. Unajua baba hakuwa Mwadventista kabisa, alikuwa ni mpagani tu tipi kwa anayeabudu mizimu. Sasa nikaona kama hanipendi hivi, ukikosea kosa moja viboko vinakuwa double. Akikosea mwingine anarudi, anakuja, huyu ni Thomas sio mwingine, viboko vya kutosha. Siku moja nikamketisha nikamwambia, mzee, hizi chuki ni nini? Mbona wengine wakikosea unawasamehe tena usinichefue? Nikamwambia shida ni nini? Watoto wengine bwana nafuu mngefia tu tumboni. Mzee, shida ni nini? Akaniambia sikia, hivi unajua we miungu ilikuwa imeniomba nikutoe halafu nitajirike, leo nimekuwa maskini kwa sababu ya wewe uligoma kwenda. Nikamwambia mzee, niligoma mimi kwenda? Nilitaka kukutoa kabisa ule usiku miungu imekuja kukuchukua ukashindikana kwenda. Kwa hiyo mimi nilikataa. Ulishindikana kwenda na kuchukia hujawahi kuona. Nikamwambia mzee, kweli? Na ngoja nikwambie wala sio utani. Yule mzee tukaishi tuko namna fulani hivi. By the way, Mungu naye alivyo ajabu. Hata nilivyofika darasa la 6 sikupenda tena shule, nikaiacha, nikaingia tu ziwani huko kuvua samaki na nini. Nikawa tu mtu tu la ajabu ajabu hivi. Akasema sasa huyu mzee kuna siku tutakuja tukutane vizuri.
Huyu maana yeye alitaka kunitoa kafara, itamrudia. Ngoja nikatafute pesa. Ngoja nikwambie rafiki, nilichotaka kukifanya, nilitaka nipambane na mzee, nihakikishe kwamba ninapata pesa, nitajirike ili aje niabudu. Kuna kitu kilinikuta katika umri sasa wa utu uzima kidogo, nimeanza kupata akili. Nimetafuta pesa kwa kasi sana kwa nguvu zangu. Maana kati ya vitu ambavyo maishani mwangu sivipendi ni neno umeshindwa. Yaani ukitaka kugombana na mimi nitangazie umeshindwa. Hapo nitafanya kila liwezekanalo. Maana hata wale waliokuwa wanaogopa kwenda kuposa, nilikuwa nimeshapewa jina dalali wa wachumba. Naambia niambie unamtaka nani? Huyo hapo. Naambia huyu we, leta hapa za kwangu. Ninakwenda. Namwambia unataka nije naye leo au unataka lini? Kama ni leo naondoka naye. Sasa nimepambana nipate mali, nikapata rafiki mmoja aliyeniingiza mjini ambaye alinifanya nishike adabu juu ya Mungu. Akaniambia, kaka, wewe ni rafiki yangu, una nyota ya mali. Ila hiyo nyota nataka nikwambie utatajirika ndani ya siku moja. Njoo nikufundishe kazi. Sema sasa na uzima wa milele si ni huu sasa? Yaani siku moja kabisa nitajirike. Yo, nikafunga safari, nikamwambia mzee, nipe nauli. Alikuwa ni wa mkoa mwingine na mimi naishi mkoa mwingine. Akatuma nauli, nikaondoka. Sikumwaga mzee, nikasema naondoka. Nikirudi tajiri lazima tu mzee atanipenda. Sema sawa. Kumbe nilikuwa wrong side. Nimeenda nyumba nzuri ya yule jamaa. Ninakuta jamaa hayupo. Ninamuuliza shemeji, mke wake, shemeji, jamaa yuko wapi? Ananiambia sikiliza shemeji, huyu kaka yako sione nyumba ni nzuri hivi, huwa halali ndani ya nyumba. Hivi mnaielewa Biblia inaposema usitamani nyumba ya jirani yako? Mnaielewa vizuri? Unadhani inamaanisha kwamba usiitamani? Haujui siri yake. Yaani kuna watu wana nyumba nzuri, sofa set nzuri, wana kitanda kizuri, ila sharti huwa analalia marumaru chini. Hana mpango wa kulalia hiyo nyumba. Usitamani. Hata aliposema usitamani mke wa jirani yako, hakumaanisha kwamba ni mbaya. Sikia, wewe utamuona anatembea unamuona mzuri, aliye naye ndani ndiye anayejua siri. Kuna wengine hapo usiku ukiingia usingizi unapotea. Anakoroma kama baja, SL 250 imewekwa hapo. Mpaka mwanamume anasema kuliko kukaa na huu mzigo ni heri ningepata mwanamke portable kuliko huyu bonge ambaye anakoroma kiasi hiki. Wewe unatamani tunasema mke wangu ona alivyo mwembamba kama supoku, ningepata bonge kama wa fulani. Bonge naye anasema mke wangu ona anavyonitesa, anakoroma kama injini, ningepata kale ka portable kama ka fulani. Yaani dunia hii ni tamaa tu ndio inayotutesa, lakini hakuna kitu cha kuridhisha moyo. Nikamwambia sikia. Kwa hiyo huwa halali ndani, anasema yeye analalaga pangoni. Nikamwambia kweli? Anasema lala, kesho utamuona nakuja. Ninachotaka kusema ni hiki hapa. Nikiwa nimelala, kawaida zangu alfajiri ni kuamka na kufanya ibada. Ninaamka hivi nakuta watu wanaongea ongea nje. Nikatoa kapazia na chungulia, watu wamezunguka nyumba. Sema nini nini hicho? Nikasema ngoja nitoke, labda kuna tukio. Ninapofungua mlango anasema kwa usalama wako rudi ndani. Nasema nimekosea nini? Rudi ndani. Nikarudi. Unajua ukirudishwa kwa makashikashi hivyo hata usingizi unapotea, hauwezi tena kwenda kulala. Kabidi nibaki tu mlangoni niseme ni nini kinachoendelea. Kuna kwenda kupambazuka saa 12 naona mtu anaagiza fuateni petroli, maduka yameshafunguliwa. Ya kufanyaje? Petroli ikaletwa kama vidumu kama 6 hivi 5. Haya, mwagilieni nyumba. Wakati wanamwagilia mwenye nyumba akatokea. Linatokea wala halina wasiwasi, linapiga mruzi. Linawaangalia nasema sijawahi kuona watu wapumbavu kama nyinyi. Yaani mnataka muunguze nyumba yangu? Kweli? Nawapa masaa 3, mkiunguza nyumba yangu za kwenu mtaa wote utakuwa umeshateketea. Nadhani mnanifahamu. Jamaa likakaa na pembeni. Nami nikasema Mungu, huwezi kumpatia tu roho wa Mungu huyu jamaa hata aseme mnisamee. Yaani yeye anazidi kuongezea hasira. Jamaa limeketi. Kweli wakajiorganize wakasema muacheni huyu mtu, tunamjua ataharibu kijiji kizima. Hiyo kauli ilikuwa ni nauli yangu ya kutoka nje. Muacheni huyu mtu, niko nje. Baadaye nikamwambia rafiki, naomba nifuatie begi, halafu niambie kama unanipa nauli ya kuondoka au hunipi. Anasema usiwe na roho ya kike kike, nipe nauli niende. Unaogopa ni nipe nauli niende. Jamaa akanipa nauli nikaondoka. Ngoja nikwambie rafiki, kuna vitu unaweza ukapambana navyo kwa nguvu zako ili uvifanye, kumbe Mungu hapendi iwe hivyo. Nilikuwa napambana nipate pesa Ili baadaye mzee aje atengeneze upendo wake kwangu. Na by the way sikufanikiwa kabisa kabisa. Halafu kilichokuja kutokea, kati ya watoto 12, yule mzee kila mtoto anapofika ukuaji anamgeuka mzee, anamgeuka mzee. Baadaye mimi nikawa ni mfariji wake. Kilichokuja kutupatanisha ni hiki hapa tu kimoja. Baada ya mama kufariki, baba akaoa mwanamke mwingine. Huyu mwanamke aliyeolewa akawa ni kona nyingi nyingi. Unajua, ngoja niwaambie, yani kuna wakati wa mama ninawapenda sana, lakini kuna wakati nawalaumu sana. Na hata wahubiri mnao mlaumu Adamu alipomwambia Mungu si huyo mwanamke, nawaambia kasomeni tena vizuri Biblia muje muungane na Adamu. Maana sio sahihi. Yaani majibu ya Adamu yalikuwa very correct. Yuko sahihi kabisa kwa asilimia zote. Maana sikia, Mungu anamwambia nimekuona uko mpweke na kufanyia msaidizi wa kufanana nawe. Adamu akasema yes, yes. Anatengenezwa msaidizi. Kesho na kesho kutwa, siku mbili tatu, sijui miaka mingapi, dada anakuja na tunda mdomoni. Adamu halafu anaulizwa umekula? Ulisema ni wa kufanana na mimi, si huyo mwanamke? Maana mimi niko hapa sijala, huyu uliyenitengenezea ndiye amekula. Ngoja nikwambie, huyu mama akaanza kona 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 ndani ya kanisa. Baba akasema ili ndoa yangu imarike, nataka nimfuate mzee wa kanisa anisaidie kutatua ndoa. Hebu ambao ni wanandoa, hebu nipungie mkono mlioko hapa. Wanandoa permanent, siongelee nyinyi temporary. Permanent. Wanandoa permanent. Asante sana, asante sana. Sio kila tatizo la kwenye ndoa yako lazima utafute shemasi, mnanisikia? Wala mzee wa kanisa. Mlitafutana wawili, pambaneni mkiwa wangapi jamani? Yule mzee akatafuta mzee wa kanisa, baba akatafuta mzee wa kanisa, anambia mzee wa kanisa, ndoa yangu matatizo. Mzee akasema nitatatua. Kumbe anapokuja namwambia tukiongea ukiwepo wewe mwanamke atachukia, kaa pembeni kwanza tukuseme vizuri. Na watakatifu tunaaminiana. Nakaa pembeni. Kumbe huyu mzee wa kanisa kumbe anampenda mama. Anambia uliolewaje hapa kwa mtu masikini kama huyu? Mama kama wewe. He, mimi nadhani anasuluhisha ndoa, mara mama akaondoka akaenda kwao. Nikasema hii ni nini kinachoendelea? Mzee mpaka sore zinaisha nafuatilia mama. Nikamwambia mzee, mama amegoma kuja, asema imeshindikana, wazee wa kanisa wameshindwa. Nikamwambia nataka nimfuate. Asema uwe na adabu. Wewe unaweza ukaenda kumshauri mama yako. Nikamwambia nataka nimfuate mama. Sasa ndio maana huwa anakuchukia, una mambo ya kiajabu sana. Mimi nimeshindwa, mzee wa kanisa ameshindwa. Nikamwambia nataka nimfuate mama. Akasema oh, basi twende. Nikamwambia nataka nikodi bodaboda. Nikakodi bodaboda, nikampeleka baba. Nikamwambia mimi sikuweki pembeni, ninaongea na mama live tukiwa na wewe. Nikamwambia mama kaa hapa, na wewe baba kaa hapa. Nikamwambia mama, nimemleta baba, sitaki hata kumuona. Nikamwambia sasa ndio sikia, hata mimi najua amekuudhi na hata mimi ameniudhi. Maana hawezi kukuondoa mama tunayekupenda hivi. Unaona hadi wanao, hadi wanao. Nikamwambia ndio. Nikamwambia sikiliza baba. Mama, ni kweli huyu baba aliyoyafanya. Nikumbushe tu mawili. Mawili tu unayosema hata leo baba kifa hutayasahau mazuri kwake. Yeye ukisema ninaomba hela kama imo kwa kweli anakupatia zote, hajawahi kudanganya. Oh. Jingine, si mnaona ananisaidiaga hata kupasua kuni. Nikamwambia yatosha hayo. Baba, huyu mama vipi? Baba akaanza kushuka mistari. Huyu kwanza ile. Nikamwambia sasa sikia. Nikawapatanisha. Tulirudi nao wako kwenye bodaboda, wote wamepanda bodaboda, mimi ninaendesha mpaka nyumbani. Tumefika nyumbani, mzee tangu siku hiyo tunapendana hivi, pete na kidole. Hivi. Anasema mwanangu, umenirudishia mke. Unajua, ngoja nikwambie, mke anauma kuliko mtoto. Oh, ambao hamjaingia kwenye ndoa hamwezi kuelewa. Hamwezi kuimagine. Na waangalia tu hata wanandoa mnaojifaraguaga tu, umeniuzi, mimi sikupia, ninakuchukia sana, nakuchukia kama corona. Alafu nakuta kesho na kesho kutwa wanatoka nyumba moja au hapo wanatokeza. Wanaochukiana kama corona wanatokea nyumba moja. Nikasema sasa huu si ni utani sasa huu. Huu si ni utani wa wanawake wakiwa reba. Kwa uchungu huu wanaume wote wafe. Wafe. Kesho na kesho kutwa tena unamuona mimba hiyo. Wangekufa ungeipata wapi hiyo nyingine? Tukaanza urafiki na mzee.
Nachotaka kuambia ni hiki hapa. Kukaa mahali sahihi, kukaa mahali sahihi, kukaa mahali sahihi, alo, hakutoshi. Angalia pia na uelekeo sahihi. Yaani uko mahali sahihi, je, ndio direction yenyewe? Maana kuna watu kila siku wakija hapa wanabadilika kuacha dhambi. Ila kuna kila siku watu wakija hapa wanapasishwa dhambi. Wakati kuna mmoja anaacha uzinzi, kuna mwingine anaukopa huo uzinzi. Wewe umeacha, nipe mimi, anaubeba. Hata hivi tunaangaliana hivi kwa kukodoleana macho. Kuna watu hapo wanasema hii mikesha ya leo imeniingiza hasara. Wako na mawazo hayo hapa. Maana uzinzi kukemewa kwenye kanisa la Wasabato mwanzo sio leo. Eti imeanza leo. Labda nyinyi huku dhambi ya uzinzi kukemewa imeanza leo. Si tangu enzi za mababu. Sasa hizi mimba za kanisani za nini? Za Roho Mtakatifu. Hizo zinazotokea makanisani za Roho Mtakatifu. Haya, dhambi ya wizi kukemewa imeanza leo? Imeanza tangu enzi za mababu. Huo ulaji wa zaka na sadaka umeanza lini? Sikia nikwambie. Alipoponywa mwisho kabisa, alipoponywa Biblia inasema hakupona tu hivi hivi. Petro alimshika mkono. Alimshika nini jamani? Hauwezi kupona bila kushikwa mkono. Hilo lielewe kabisa. Na hata hapo ulipo wewe ambao umesoma soma, kuna mtu alikushika mkono. Yaani hauko hapo kwa bure. Kuna mtu alifanya kitu. Aidha mzazi wako au rafiki yako, au kuna mtu alikuombea mpaka sasa njia yako imenyoka, umeshikwa mkono. Kitu kizuri ambacho utakifanya kwa Yesu ni kushika mkono wengine. Mnanisikia? Kama uliwahi kushikwa mkono, shika mkono na wengine. Usibaki wewe kuwa na mkono uliokunjamana. Kuna watu hapa mlisaidiwa karo, lakini leo mlipopata kazi wanakuja kuomba karo wanafunzi. Unawaambia mimi sio mzazi wa watoto wa mitaani. Naomba nielewe. Kuna wamama humu ambao Mungu aliwabariki mkaolewa na wafanyakazi. Hao wafanyakazi walishikwa mkono na wazazi wao. Leo wazazi wao kijijini wanapambana na vingamba na vitovu, nyinyi mnapambana na pilau. Hapo baba tu akikohoa, twende kwa wazazi nipeleke hela. Chagua kati ya mimi na baba. Si unataka kutunza wazazi wako, chagua kati yao na mimi. Na mama siku hiyo usimguse. Yaani ni mkali, maana umeleta ajenda ya kutunza wazazi. Kuna watu roho zimekuwa chafu hata shetani anawashangaa. Ila sio nyinyi, naongelea wa kule nilikotoka, mnisamee. Yaani hata shetani anaangalia anasema hao watu roho hizi zimekuwaje? Nilisoma haya moja ya Qur'ani. Shetani amekutana na Mungu. Mungu anamwambia, ewe shetani, niambie ili nikusamehe maovu yako. Ni nini ambacho unaweza kujitetea? Shetani anasema, e Mola Mwenyezi Mungu, ni kweli mimi ndiye niliyeanzisha maovu na kuwafundisha wanadamu maovu. Ila leo wanadamu ndio wanaonifundisha maovu. Yaani shetani sio anayetufundisha, sisi ndio tunamfundisha leo. Watu roho zimechafuka, wako mjini, nyumba nzuri, wazee kila siku nyumba zinauliza tuangukie saa ngapi. Wako hapo wametulia. Yaani ukituma tu 5,000 kwa baba, bahati mbaya mama akaiona message pa imethibitishwa, umetuma 5,000 kwenda kwa fulani, akagundua ni jina la baba yako. Siku hiyo analala na suruali 6. Anasema usiniguse, 5,000. Mama fulani maji ya kuoga 5,000 uliyotuma 5,000. Mama fulani leo tunakula saa ngapi? 5,000. Wasiojua kuvitafuta ni wakali kwa kuvitunza. Hao waliovikuta hao. Hao. Maana wasivyo na aibu wanaweza kukuta hata nyumba ipo, alafu anakuambia nyumba yangu. Nyumba yangu. Ninapenda kuna kiongozi mmoja, sijui ni waziri wa nini, alipendekeza. Yuko Bukoba nadhani, alipendekeza miaka hii walau tuanze kutoleana mahari nusu kwa nusu. Mwanamke toa mahari na mwanamume mahari. Na mimi ninaiona hiyo ndio haki sawa. Maana mambo ya kuja unaikuta tu nyumba nyumbani, unakuta kitanda kipo, godoro lipo, kwa nini nisikunyanyase? Wewe umeleta nini? Nimekuja mwanamke huo. Matiti tu. Yaani ndio umeleta matiti tu, kweli yanatosha? Ambayo baada ya miaka miwili yanagoma kukaa kwenye level yake, yanalala. Ndio umeyaleta. Yanashindikana. Na ni kweli ulikuja amesimama, ila leo Kusimama simba upate nafasi ya kudeki ndipo yanasimama vizuri. Hicho ndicho najivunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Naomba nikuulize. Wale watu ulionao company wamekuweka kwenye nafasi gani? Mnanisikia? Wale marafiki ulionao hapo chuoni, wale marafiki uliokuwa nao kwenye ndoa hiyo, wamekuweka kwenye nafasi gani? Unajua kuna watu walitoka makwao wakiwa ni mabikira kabisa. Ubikira umepotelea Iringa kwa sababu ya mabesti. Walitoka nyumbani wakiwa wenye nidhamu kabisa, leo wana lugha za kijinga hujawahi kuona, na Kiingereza cha kudakia. Anapiga simu mpaka kwa baba yake anamwambia Kiingereza. Kisa yuko first year, chuo cha Mkwawa na Ruku. Kiingereza mpaka kwa baba, amesahau Kihehe, amesahau Kibena, wamesahau. Kampani zinaweka watu pabaya sana. Je, mnataka kushinda? Mnataka kufaulu? Mnataka kufika mahali fulani? Pembua kampani ulionayo. Sio lazima kila mtu awe rafiki yako. Tumeagizwa kupenda kila mtu, ila sio kuwa marafiki wa kila mtu. Maana upendo ni amri, ila kuwa marafiki ni uchaguzi. Sio kwamba mnachukiana, ila ni uchaguzi. Namba 2, uliposhikwa mkono na hawa waliokuja kukushika mkono, je, ulikubali kunyanyuka kama yule kiwete? Mnanisikia? Uliposhikwa mkono na Petro na Yohana, ulikubali kunyanyuka? Maana kuna watu wabishi, unashika mkono hataki kuinuka. Unamshika mkono ainuke katika dhambi, ameng'ang'ana. Dada, tunasikia umekuwa hivi siku hizi. Nani alikuwepo? Saa ngapi? Nani kaniona? Nilikuwa na gauni ya namna gani? Mzura niliyokuwa nimevaa wa rangi gani? Maswali mpaka mtu anasema hii ni homework au ni maswali ya mashemasi tu haya. Mpaka mtu anakata tamaa. Ngoja nikwambie, ukishikwa mkono kunyanyuka kwenye dhambi, nyanyuka. Bwana asifiwe. Nyanyuka. Nami nawapongeza wa dhambi ambao bado mnamtafuta Yesu. Wa dhambi nipungieni mkono. Nilidhani mnataka kukataa hapa mjifanye watakatifu hapa hapa. Sikia nikwambie, wadhambi wasiokatishwa tamaa kutoka moyoni mwangu ninawapenda kwa 100%. Acha wadhambi wanaokumbwa na dhambi moja wanagaagaa kwenye matope ya dhambi. Eti kisa amefanya kadhambi kamoja, unamuona huyu ameshaliwa mweleka. Vyenyewe ameshagundua nina mimba, hata kanisani ninaacha. Unamuziria Mungu. Unamuziria Mungu. Vyenyewe wameshaona tumetukanana, hata kwaya ninaacha. Ngoja nikwambie rafiki, ukishikwa mkono maana yake nyanyuka kwenye dhambi, si ubaki kwenye dhambi. Na hapa habari njema iko hivi, kazi ya shetani ipo kutukatisha tamaa, ila kazi ya Mungu ni kututia moyo. Mnanielewa? Kazi ya shetani ni kutudanganya tuingie kwenye dhambi. Kazi ya Mungu ni kutushauri tutoke kwenye dhambi. Kwa hiyo wale wa dhambi wenzangu mlioko mahali hapa, habari njema hii hapa, huenda miaka mingi mmekaa kwenye hekalu ila hamjawahi kuingia hekaluni. Miaka mingi mmekaa kuitwa Wasabato, hamjawahi kuingia ndani ya usabato wenyewe, hamjawahi. Miaka mingi ni dini imekuwa ya kisanii. Leo natoa wito huu, ingia ndani ya hekalu. Mungu anakusubiria mahali pale. Umezunguka ya tosha, nyanyuka. Maana kuna watu wako kama wametegesheana na Mungu. Ukimkwaza tu kitu fulani na Mungu anakwazana. Nilikuwa nawaambia mahali fulani, hata familia nyingi leo tunaingia kwenye matatizo kwa sababu hatujui kutofautisha kati ya ndoa na Mungu. Eti kitokea mmekorofishana mume na mke, na kesha la asubuhi siku hiyo halisomwi. Unaleta kesha, sio wewe uliyekuwa unanitukana usiku kucha. Ni kesha lililokutukana? Ni kesha lililokutukana. Hapa tumetukanana mimi na wewe, acha tusome kesha, maana litatupatanisha. Wengine wanasema, wewe mwanamume gani huyu, nitangulizane naye kwenda kanisani huyu. Ngoja niwaambie marafiki, ukimziria Mungu umekwisha. Sasa unaweza ukakubali nikuulize swali hili, una miaka mingapi kanisani? Una siku Mnanitazama au mnaniangalia? Hakuna dhambi unayoitenda na unajifariji. Umekaa kabisa kanisani, ila ukweli haujawahi kuwa mcha Mungu. Dhambi za kimya kimya zinaendelea, hata watu wanazijua. Kanisa limenuka dhambi hizo. Ikiwa ni wizi wa zaka na sadaka, watu wanaleta mabaki ya matoleo, anadondosha ka shilingi 5,000 wakati zaka iliyotakiwa kuletwa ni milioni milioni, anadondosha ka 50,000, ka 500,000. Na sisi wa Sabato tunatoa amina, mpeni amina, mwezi huu ametoa 500,000, amina. Kumbe alitakiwa alete milioni 2. Na niwape siri wazee wangu, kati ya vitu ambavyo Yesu anakodolea macho ni matoleo. Yaani kama hivi tulivyokaa ibadani, usidhani Yesu yuko busy na kusikiliza hotuba. Yesu anakuaga busy na sanduku la sadaka hapo. Yaani hapa yeye hana muda wa kukaa hapa, anakaa karibu na mashemasi, afu anaangalia wewe unaweka kiasi gani. Maana hata hizi hela zinazoletwa, kuna wengine wanaleta hela amehongwa. Amehongwa analeta hela. Jana kwenye semina kule kwenye mtaa wangu nilikuwa nawapa kisa. Nimekaa na dada mmoja anatoa ushuhuda mpaka kimekuja kuumbuka majuzi majuzi, ushuhuda wa ajabu mpaka unashangaa. Unajua kuna watu majasiri wa kiroho, master kikuracho mpaka unawashangaa. Yaani sikia, yule dada kila siku alikuwa analeta ushuhuda, kila Jumamosi akija lazima aje na ushuhuda. Ana 50,000 mkononi, ana 20,000. Anasema ndugu zangu, nataka niseme Mungu alichonitendea. Nini? Kwa kweli yale maombi ya Sabato iliyopita yalinibariki. Bwana alifanya jambo. Sikuwa na hela, na mshukuru Elishadai. Nilipotoka hapa nikapata pesa. Bwana ni muweza wa yote. Mwenzetu, maono yako na maombi yako ni makali. Anaondoka. Unaona anakuja. Nina ushuhuda. Nasema huyu mama kila siku ni ushuhuda, ni ushuhuda. Bwana, siku moja tumealika watu kwenye maombi kama hivi tu mlivyotualika alika. Akanyanyuka kiherehere wa Bwana, nina ushuhuda. Toa ushuhuda. Kuna mwinjilisti yuko hapa, wala sio mshiriki wa mtaa huo, wala sio mshiriki wa kanisa hilo. Toa ushuhuda. Namshukuru Bwana, Sabato tu iliyopita nilitoa hela hapa na sikuwa na hela, kutoka tu hivi ndani ya kanisa nikapata hela ya kutosha. Leo nina 100,000 ya zawadi. Yule mwinjilisti akasema mpeni amina. Amina, wanapokazia tu amina. Akasema lakini sio kila hela imetoka mahali halali. Dada, uliitoa sehemu halali? Yaani kama anamtania hivi. Au ni za kuhongwa? Dada akaanguka chini, pa, mapepo. Wow, umetuumbua, umetuumbua. Nini tena zile habari za ushuhuda zimeishia wapi? Mwinjilisti akaanza kucheka, akamwombea dada, akasema ni kweli, mimi nikiishiwa hela wanaitafuta kwa nguvu zote, na hizo zote mnazoziona ni za kuhongwa. Ni tena waume za watu. Bahati mbaya wanaotaja wanahonga wamo ndani ya kanisa humu humu, fulani na fulani. Ninaona wake zao wanaanza kulia, mimi nimekula majani ya maboga mwezi mzima, kumbe hela inaenda kwako. Na ngoja niwaambie hata ninyi mnaoguswa na roho, maana kuna watu mnaguswa na roho hadi mnapitiliza. Unaungama hadi dhambi ulizotakiwa kuungama chumbani unaziungamia hapa. Mkesha wa leo umenibariki, acheni niseme hadharani Bwana aliyonitendea. Msione ndoa ya Bieni imevurugika, mimi ndiye niliyesababisha. Atakubakiza kweli mke wangu? Utabaki? Mwingine anasema acheni niseme Mungu aliyonitendea, nimeguswa, nimeamua kuungama. Leo kanisa mnisikie, watoto wanne wote nilionao sio wa mume wangu, ni wa. Utabakizwa kweli? Tafuta vitu vya kuungama hadharani na vya kuungama mahali sahihi. Yule dada kumbe analeta pesa ni za kuhongwa. Yesu yuko hekaluni, ila macho kwenye sanduku la agano. Anaangalia unachokileta ni nini. Wengine wanaleta mabaki, wengine wanaleta vitu vichache, wengine wanaleta vitu vya kutoa mahali pa ajabu sana, wengine wametapeli, wengine ni rushwa, wengine ni nini. Yesu anaziangalia pesa zote hizo. Halafu mama mmoja mjane aliyelima vibarua anakuja na 1,000 anatumbukiza ndani. Mungu anasema huyu ndiye. Ninamshukuru Mungu aliyeleta wazo la mkesha wa leo. Huenda Mungu alitaka kurudisha ukae mahali sahihi. Sio tu mahali sahihi, uwe kwenye uelekeo sahihi.
Maana naona umekaa kama msanii, unaimba ni kweli, ila kama msanii wa nyimbo za Injili. Ni kweli unasikiliza, unachangia lesoni, ila kama mtaalamu wa kujifunza ubishi, sio lesoni zikubadilishe. Ni kweli unasoma makesha, ila ni kwa ajili ya kuongeza quotation za Mama White, sio zikubadilishe. Mkesha wa leo ukufundishe kusoma neno na kukubadilisha.
Amen.
Maana ili tuingie mbinguni mpaka tupitie hatua 4. Hii ni ya mwisho kabisa, ninafunga. 4. Namba 1, tulisikie neno la Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Yaani ukishasikia tu neno la Mungu, wewe ni mtakatifu mpaka hapo. Bwana asifiwe. Sasa haya mlioyasikia leo si ni mengi? Hatua ya pili ni kushika neno ulilolisikia, kulishika na kulitenda. Hiyo ni hatua ya pili. Maana kusikia ni jambo moja na kulishika na kulitenda ni jambo la pili. Kulishika neno la Bwana na kulitenda kunaondoa presha za dhambi. Kuna watu tungeleta vipimo vya kiroho, wamejaa manundu ya kiroho. Kila nyundo inayorushwa ya injili ni yao. Wa! Wale wao wanaozaka, wai imeshampata. Wale wao wazinzi yumo. Wale wao waongo yumo. Mpaka hawezi hata kukaa vizuri. Kila nyundo inamdunda. Muulize rafiki yako, umegongwa na ngapi leo? Anasemaje? Hatua ya tatu ili tuingie mbinguni. Hatua ya tatu, tuliishi lile neno. Unajua kulitenda neno ni tofauti na kuliishi. Wale Waingereza, mimi ni mdandiaji, nyinyi mnajua kuna tofauti kati ya continuously na continually. Kuna tofauti. Continuously unafanya halafu unaacha. Continually kama ni kuganda, unaganda hapo hapo mpaka Yesu akirudi. Hiyo ndio continually. Sasa sikia, ili ufike mbinguni liishi neno la Mungu. Yaani liwe moyoni mwako, lipige alamu. Yaani lipige kelele. Halihitaji mchungaji akwambie usiue ndipo usituke. Yaani wewe automatically mwilini mwako kuna neno usifanye nini jamani? Usiue. Maana kuna wengine wakifikia kwenye kuchukizwa wanatunza pembeni sabato, wanatunza pembeni utakatifu. Nasema nyinyi sasa, nyinyi leo. Na mimi huwa nawapa tahadhari, mnaofanya ugomvi na wasabato mna bahati mbaya sana. Ana miaka hajapigana, nguvu amezitunza za kutosha, ngumi imetulia. Baba akikupa ngumi imekubariki. Yaani hakuna cha kupinga mahali pale. Yaani ukitaka kuona wapiganaji wazuri ni wasabato walioshikwa na sheria, sio walioongoka. Wameshikwa na sheria, sasa yuko mahali pazuri anapoweza kupigana, anavua kidogo. Yalinikuta hata mimi, tena mchungaji kabisa. Eti kisa ninapewa shikamoo mtaani, yeye anaambiwa za saizi kaka. Akaniambia biene, chukua bodaboda tukufuate taarifa. Tukachukua bodaboda, huyo mchungaji wa mtaa. Tumefika katikati ya pori, ananiambia shuka. Niambia ehe, nini? Niambia umetosha sasa kubeba shikamoo zangu. Nataka leo tupigane nielewe mimi na wewe nani mchungaji. Na mimi nikijua ni utani nikamwambia wewe dakika 3 ni nyingi. We, mwanaume alitoka jasho. Unaniambia dakika 3? Akanikwida. Nikawa mpole kama Piriton, nikamwambia mzee, mimi kiumbe mdogo kabisa. Sema unajua wengine hamtujui wachungaji tumepita kwenye kareti. Na kweli washiriki msichezeage kila kuna majamaa humu yamepita kwenye kareti. Yakiwasaidia kwa kanuni ya kanisa kwenye baraza, msipoelewa yanawasaidia kwa ngumi. Kinaeleweka. Sasa ukutane na msabato amekaa miaka hajapigana, alafu huyo ndio unabishana naye. Ni sawa na kukuta msabato hajacheza disco miaka, halafu akuta amepigiwa chini chini, na kweli kiuno unakikuta chini hapo, ana katika. Wamo humu wakatikaji tu wazuri humu. Kama mnabishi piga muziki hapo, waambieni machi. Muone wadada wanavyojua kuning'iniza viuno humu wa sabato. Msiwaone wanatembea kama Bikira Maria aliyeahidiwa kumzaa Yesu, mnadhani kwamba hawajui kucheza. Wanajua, wanajua sana. Wanajua. Ila shida tu ni kwamba sheria imewakamata, imewashika. Kwa hiyo hatua ya tatu ili tuingie mbinguni, lishike, liishi neno. Yaani likae moyoni mwako. Hata kama ungesikia dhambi inapita masikioni, lishike neno. Unajua mimi huwa sipendi kuwa mnafiki. Maana unavyo struggle wewe ndivyo na mimi mchungaji nina struggle. Si mnalijua hilo? Huwa ninawaambia tu mara zote. Yaani kwa kweli ninamshukuru Mungu kila ninapomuomba Mungu nisaidie kuacha hili, huwa ninapata nguvu ya kuliacha. Sasa Nilipambana tu na vitu viwili, mpira na Bongo Flava. Hivyo kwa kweli, hivyo yani nimepambana. Bongo Flava nimeshafaulu. Hiyo haipo. Ninasikiliza tu nyimbo za kawaida za Mungu. Hapo pengine hapo. Maana hata leo kuna timu ukisikia imefungwa, nusu ende swaumu kabisa ukafua, Yesu saidia, Yesu saidia hapa. Lakini unapambana, una struggle ipo. Kwa ni vita, unapambana, unaiona hivi ni vita. Liishi neno, na haihitaji mtu akwambie hii ni dhambi. Automatically toke wapi jamani? Na mwisho kabisa, na hii hatua ukiifikia, mambo mawili yatakutokea. Hello? Hii hatua ya mwisho ukiifikia, mambo mangapi yanakutokea? La kwanza, unaweza ukatwaliwa kama Henoko alivyotwaliwa. Ikifeli hiyo, utakufa ili usije ukarudia dhambi. Kwa hiyo sio kila anayekufa ni wa kulilia, huenda huyu ameshafikia hii hatua ya nne. Mnanisikia? Maana kuna wengine mnalia mpaka Mungu anaudhika. Umemtoa, nilimpenda, pengo lake halizibiki. Alafu kesho nakuta ameziba pengo kwa kuoa mwanamke mwingine au kuolewa na mwanamume mwingine. Hatua ya nne ni kugeuka wewe ndiye uwe neno la Mungu. Unanisikia? Yaani hata usipobeba Biblia ukawaambia watu ikumbuke siku ya Sabato, wakikuona waseme wow, huyu ni Msabato. Hata haihitaji kujitambulisha. Hivi hamjui wa Sabato hatulagi kambare? Yaani wakikuona tu wajua automatically huyu hawezi kula kambare. Wakikuona tu wajua huyu ni mtakatifu. Mzee, nilihojiwa na vijana siku ninafunga ndoa. Maana kuna wengine enzi za uinjilisti tulikuwa na ex humu ukiwa unakemea dhambi. Wanasema sasa mwinjilisti, na umeoa? Nimeoa. Na umeoa? Yaani ni kama wanaona kama ni mtu ambaye siwezi hata nikaishi kabisa na mke kwa namna nilivyokuwa ninakemea dhambi. Yaani wanakuona kama malaika fulani hivi umeshavuka mipaka ya kuishi na mke. Umeoa. Yaani wamelirudia mara mbili mbili, umeoa. Nikamwambia subiria, evidence itakuja. Mwaka wa kwanza mtoto. Akasema kwa hiyo dunia hii kwa kweli na wewe ngojeni niwaambie marafiki. Unajua kuna watu wana sura ambazo hata ukiambiwa ametenda dhambi unakataa. Mnanisikia? Ila kuna watu wana sura za dhambi automatically. Yaani ukipita tu karibu na mume wa mtu, mama anaenda kuomba, atasalimika kweli mume wangu? Maana unafanana kikahaba. Omba Yesu akubadilishe. Nenda direction nzuri, umekaa kanisani ni mahali pazuri. Na mimi nawapongeza Wasabato, mtakaopotelea kwenye kanisa la Wasabato mna hasara kubwa sana. Tena kubwa sana. Hakuna mahali utapata mambo ambayo yatakusaidia kiroho kama hapa. Hakuna. Lakini cha ajabu tuna direction tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Watu wanamwimbia Bwana na wanaimba mpaka watasinzia, nitwae hivi nilivyo. Wakitoka hapo wawili wawili kama kumbi kumbi wanaambatana. Na unasema hao watu mbona wanaimba hivi? Na wanaimba mpaka machozi yanatoka. Wakitoka hapo ni dhambi kwa kwenda mbele. Watu wanatoka hapo wanatoa shuhuda za baraka za Bwana, Mungu anavyonibariki. Kumbe kwenye kazi yake ni hirizi, kumbe kwenye nyumba hirizi, kumbe kwenye biashara hirizi. Nenda mwambie Bwana nataka direction kamili. Simama pamoja nami. Nataka direction kamili. Niko mahali sahihi, nionyeshe direction kamili. Nionyeshe nani hanifai maishani mwangu. Wale waliobeba maisha yako, mwambie Bwana nionyeshe nani hanifai maishani mwangu. Pruni, pruni, hata kama unampenda kiasi gani, pruni. Wengine hamtapata direction kamili hadi mpruni hao wachumba mlionao, maana wanakupotezea muda, wanakuchatisha mpaka saa 8, unasema huu ndio upendo. Pruni, pruni, tafuta direction kamili. Pruni. Wengine wanasema huyu mwalimu nikikorofishana naye GPS itashuka. Kwa hiyo mwalimu amekuwa Mungu kwako. Pruni, baki na Yesu atakusaidia GPS pande. Pruni. Kuna wakati hata mke pruni, hata mume pruni. Maana unataka kutoa zaka na kupiga mkwara. Ukitoa zaka tunaacha, peleka ili kieleweke kama ataondoka. Pruni. Usikubali kurudishwa nyuma na jambo lolote. Wale waliokubeba wahakikisha watakupeleka pazuri, na ukisaidiwa kubali kusaidika. Nyanyuka. Hii mikesha isikuache kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hii mikesha isikuache kwenye changamoto. Mmeambiwa hapa kubadilisha fikra hapa. Badilisha, kubali kunyanyuka ndugu zangu. Changamoto ni kuanza.
Changamoto ni kuanza. Hapo ndipo yani kufuta na kuanza moja. Yani urudi kwenye zero uanze moja, kuna gharama. Kwa jina la Yesu inawezekana. Mwambie Yesu ninaanza moja. Yani kutafuta direction kunalipa. Hata Zakayo alipanda mkuyu ili atafute direction ya Yesu anakopita. Nenda kafute kila kitu kinachokuchanganya ambacho kinakupotezea. By the way, ukifika nyumbani kasome Yeremia 1:5. Anasema kabla hujazaliwa tumboni mwa mama yako nalifanya nini jamani? Nalikujua. Mungu alikujua kabisa wewe dada, kabla hujazaliwa ninazaa waziri fulani, ninazaa mama mchungaji. Leo umekuwa mama mpiga debe kwa sababu kuna watu wamekupotezea dira. Unaenda kuvuruga njia zako. Binafsi sana huwa inaniuma, tunapoteza vitu vingi na mbinguni tusiingie. Ila nina habari njema, wote mlioko hapa mkiamua mbinguni tutaingia. Na kauli mbiu yangu huwa ni hii: kama kabisa wasabato wote watashindwa kwenda mbinguni wote, lakini akaonekana ni mmoja ameenda, huwa ninawaambia msihangaike kuuliza ni nani huyo, ni mimi. Msihangaike. Weka kauli mbiu hiyo. Hata wewe sema, mkisikia msabato ameamua kwenda mbinguni, sema kabisa, mkisikia mmoja ameenda, Iringa yote mmoja ameenda, mwambie Yesu ni nani jamani? Wasiojielewa wanasema ni wewe, sema ni mimi. Ndio. Hizo kauli mbiu zinatusaidia sana katika kufaulu. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yangu, na wewe uniita Bwana Yesu sasa naja. Tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, unatujua tumekuja jinsi tulivyo, lakini kitendo tu cha kuja hapa ni hatua kubwa sana. Tuhurumie Baba wa mbinguni. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu itakayotusaidia kwenda katika uelekeo ulio mzuri. Tunahitaji neno lako likae ndani yetu kiasi kwamba tushikamane nalo na tugeuke kuwa somo kwa watu wanaotutazama. Mbingu zimeandaliwa kwa ajili yetu. Ibilisi naye anatuvuta kwenda jehanamu. Wote waliofika mahali hapa, hakikisha hakuna jina hata la mmoja atakayepotea bila kurithi ufalme wa mbinguni. Mkesha huu wa leo ukawe baraka kwa watu ambao wamefika mahali hapa. Ikiwa tumekuja na tulikuwa tumekaa mahali pasipokuwa sahihi, tuhamishe kwa jina lako Yesu Kristo, tuweke mahali sahihi. Waliokuja wanahitaji kufaulu katika masomo, huenda hawakuwa mahali sahihi, leo wahamishe na kuwaweka mahali sahihi. Wengine wanahitaji wafaulu katika ndoa zao, wapate amani na baraka, lakini ndoa zao hazijakaa mahali sahihi, wainue na kuwakarisha mahali sahihi. Wengi wanahitaji uwapatie wake na waume, Baba, huenda hawako mahali sahihi, wainue kama ulivyomuinua yule kiwete, ukampeleka hekaluni mahali sahihi, ambapo wewe mtoa uzima, mtoa mali unapatikana. Tusaidie nasi kuketi mahali sahihi katika maisha yetu ya kiroho. Tubariki, bariki wote waliosikia, nibariki nami nisimama kwa watu wako, bariki vipindi vinavyoendelea, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana.
Tumesikia mbiu